Virusi vya HIV wametaka bima mpya ya afya ya jamii ya SHA kuangazia pakubwa huduma za kukabili virusi vya HIV. Vijana pia wamehimizwa kujitokeza kwa wingi na kusaidia katika kudhibiti msambao wa virusi hivyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno.
Watu milioni 1.3 wanaishi na virusi vya ukimwi nchini, watu zaidi ya 20,000 wakiripotiwa kuaga dunia kufuatia virusi hivi. Mwaka huu pekee kumekuwa na visa 16,752 vipya vya virusi vya HIV.
There is delayed diagnosis of older people. As we had the challenge with younger people, we are having a challenge with our mothers, with older people, the ages of 50 and above.
Ijapokuwa idadi ya visa vipya vinavyonakiliwa kila mwaka vinapungua, ni bayana kuwa asilimia 75 ya visa vipya vya HIV ni vya vijana. Leo kundi la vijana walio katika mstari wa mbele katika kudhibiti msambao wa virusi vya HIV walikongamana hapa jijini Nairobi katika kongamano la OTZ linaloangazia pakubwa juhudi za kudhibiti msambao wa HIV.
And young people are basically saying that they are the solution, a solution to ending HIV, a solution to a better life of a person who is living with HIV.
And it's for the youth, and the youth to take ownership. It's for you to take control and ownership of your treatment, and then the youth to take ownership of that we have this. Can we make sure that we know our status before we engage our next sex partner?
Vijana hawa wakipania pakubwa kuafikia lengo la 000 ambapo linapania kuhakikisha kuwa hakuna kijana anayekosa kuzuru hospitali kupokea huduma za HIV na vilevile kuhakikisha hakuna kijana anayekosa kumeza dawa za ARV pamoja na kupunguza chembechembe za virusi vya HIV mwilini, yani viral load. Ikumbukwe kuwa asilimia 95 ya wanaopokea matibabu ya ARV tayari wamefikia lengo hili.
We have about 1.3 million people on treatment. Out of those, in one year, for example, 113,000 people miss appointment or miss to come for their pill refill. So we are calling upon all those who are on treatment to also make sure that they follow what the young people are doing.
Kampeni ya OTZ ilizinduliwa mwaka 2016 katika vituo vitano vya afya hapa jijini Nairobi. Kwa sasa kampeni hiyo inatekelezwa katika hospitali mbalimbali katika kaunti zote 47. Zaidi ya vijana 850 wakiwa tayari wamefaidika na huduma za matibabu kupitia dawa za ARV kufuatia kampeni hii. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.